Khalist, lakini jamani, mbona unakuwa hivyo mpenzi wangu eh? Yaani umekuwa ni sigara, ukirudi umelewa, kwa nini? Na kwani unauza hivi vitu jamani? Hebu fikiria huyu kiumbe tutamleaje? Khalist, sinaongea na wewe lakini
Umemaliza kuimba taarabu?
hivi kwa nini sasa hivi umekuwa unadharau hivyo mpenzi wangu? Lakini au kwa sababu umeona nina mimba kwamba siwezi kufanya chochote, si ndio hivyo?
Wawe malaya, nani mpenzi wako?
Kwa milo nimekuwa malaya Khalist, nimekuwa malaya Khalist, lakini unanifanyia hivyo, mimi kosa langu nini?
Oya.
Lakini kubeba hii mimba
Wa, mbona unaniimbia ngonjera?
sio kuimbia ngonjera Khalist, hiyo sigara inamwasili mtoto wangu. Mimi sitaki kukuza mtoto lina nini masigara baba kama wewe bwana. Mbadilika basi, afu mimi sitaki uuze vitu tena, hivyo ulivyouza vinatosha Khalist. Sinaongea na wewe alafu
Wa, unanisikia? Ufanyaje? Umenisikia? Umenisikia vizuri? We malaya. We nimekuleta hapa unabeba beba mimba unajikuta wewe ndo mama kijacho au sio?
sasa sio kubeba mimba Khalist. Mimba ni baraka kwenye nyumba Khalist. Usiende kuuza tena hii feni jamani Khalist, usiende kuuza wewe. Khalist bwana, hata ile feni na ile joto.
Wa, nakutia vitasa.
Najuta kuolewa na nini mwanaume.
Msingi unatufichia sura.
Blaza, karibu kabisa mwanangu.
Ndio. Asante.
Ndo hapa mwana wewe pita kabisa huku.
Ah, ndio.
Tunarudishia mwanangu. Unajua tena watu wasije wakasikia stori zetu.
Ah.
Kama nilivyokuambia.
Kila size.
Huyu ndo beki tatu wangu.
Khalist. Khalist mpenzi wangu, mbona unakuwa na tabia za ajabu hivyo?
Waacha kutia huruma. Nishakwambia na kutafutia nauli uende kwenu. Sasa huyu beki tatu kuna matatizo yamemkuta, kwa ndo maana unaona analialia hivi.
Ah, okay.
Inatakiwa nimtafutie nauli arudi nyumbani kwao. Sijui umeelewa? Na hapa mimi si unajua usije ukaona chumba kimoja naishi na beki tatu. Tulikuwa tunaishi tu kishikaji, mimi nalala kwenye sofa ili mradi asubuhi nipikie pikie.
Okay.
Kwa chuma yenyewe ndio hii hapa mwanangu.
Sawa, hamna shida. Ah, ndio huu mtungi wenyewe.
Sasa Khalist jamani, unauza jiko, nitapikia nini Khalist?
Okay.
Umeona bro, ngoja ni uchomoe kabisa.
Ah, Khalist.
Kwa nitakupiga makofi, hebu niache.
Hebu subiri kwanza, hebu zungumzeni taratibu.
Khalist sasa, Khalist mimi nitapikaje?
Kama mtu ana shida ndio hivyo kama ulivyoelekeza.
Wewe si unataka uende nyumbani kwenu umesema?
So niende nyumbani na hii mimba.
Wa unabishana na mimi nitakubutua wewe.
Khalist, mbona umekuwa na tabia za ajabu hivyo mpenzi wangu lakini.
Oa, sikiliza kimya. Oa, nitachukua bisibisi nikuchome wewe. Oa brother, hebu tumalize mwanangu.
Sasa vitu vyote unavyouza
Oa kimya basi. Moja. Wasikia brother, ndio hii hapa mwanangu.
Ah, sawa. Kwa hiyo ndo ulisema bei ya mwisho bei gani?
Hapo ukinitoa 80 tu mwanangu.
Ah, sasa wewe leo unakuwa na kigeugeu. Tushazungumza shilingi 50,000 nayo. Imezidi sana nitakuongeza 2,000.
Watia 80 mwanangu, ubebe ili au nikupe na hii.
80 uongo bwana, huu mtungi sio 80,000 bwana, usidanganyane.
Basi chukua huu hapa mwanangu. Tia hata na 5,000 hapa.
Naulizaje, huyu ni mtu ambaye mnafahamiana au ni mfanyakazi wako kama ulivyozungumza?
Huyu beki tatu mwanangu nimemtoa kijijini.
Khalist mpenzi.
Oh, kaa kimya hapo nikiwa naongea sipendi kuigwa. Umesikia wewe? Umesikia?
Alafu kingine hii TV huzi.
Ah, hii nauza mwanangu. Hii njoo Jumatatu uje na laki.
Ah, laki.
Leta laki tu nakupa.
Khalist wewe.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Ah, mwanangu 55 sasa mwanangu.
52 ni bwana, usiwe na kigeugeu babu, wewe wa kiume.
Haya mwanangu.
Anza na 2,000. Mimi basi hii TV nitakuja kuchukua hata kesho.
Mwanangu njoo, yani ukiwa plane.
Na uhaba wa TV. Ngoja tu nitabeba mwenyewe.
Ah, wewe bwana mwache
Oh, mwachi. Wacha.
Mbona jamani, malizaneni basi.
uso.
Mimi nishatoa hela dadangu.
Nitakuzingua, nitakuzingua sasa.
Umeniona nafikiri.
Bwana sasa mimi nitapikia
Umeniona.
Ah, mwachi.
wapi Khalist bwana, mimi sitaki Khalist.
Ah, hapo hapo enda kupiga.
Basi nitakupigia.
Poa poa bro.
Tutawasiliana.
Poa bro, tunamalizana tu simu.
Ah, ongea ni.
Haya, baridi. Wasikia. Hiyo kwa kaa kimya atakunyima hela. Shika hii. Shika basi. Nalialia tu. Poa. Umesikia? Hapa sio kwa babako, wewe unaleta umalaya. Poa. Wewe.
Toka tena usirudi hapa.
Hakuna kuingia hapa. Kwani Khalist unanifanyia mambo ya ajabu mpenzi wangu? Kwani kosa langu ni nini hasa?
We malaya wewe. Baby, mchumba.
Khalist,
Huyu beki tatu wangu. Punguza shobo wewe beki tatu nitakuja kukuzingua.
Khalist.
Unasemaje wewe malaya?
Sikupi funguo.
Unipi nini?
Funguo.
Nikupige. Nikupige nakuuliza.
Khalist, lakini mbona unakuwa mkatili hivyo Khalist wewe? Mimi nimekufanya nini?
Hivi wewe, yaani mimi nachojiuliza, beki tatu unawezawezaje kubeba mimba? Yaani hapo ndo ujiulize. Mimi tena wewe sio beki tatu. Baby samani usisikie hapa sawa. Wewe nimekuokota unadanga kule. Nimeamua tu nikuhifadhi, nikuchukue nikulete. Nikasema nikulete kwangu uje uachie kudanga. Nashangaa wewe unaniambia sijui nimeweka sijafanya naye. Unaniambia sijui umefanyeje fanyeje umepata mimba. Hiyo mimba umepataje? Mimi na wewe tulidate. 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 Eh?
Hata kujitoa ufahamu Khalist, hata kujitoa ufahamu. Kwani unapenda kuwadanganya dada wa watu huko? Eti mimi beki tatu, beki tatu?
Baby, hebu acha.
Una beki tatu gani mimi? Kwa hiyo na hii mimba aliyokuwa nayo pia ya beki tatu gani sasa, wa kiume au?
Wasikilize. Hebu achana naye. Wasikiliza kwa makini, umesikia? Wewe nakuonyesha ujeuri.
Sikupi funguo, utaona sasa mwanamke wako utampeleka wapi?
Umeona hii hapa? Nenda guest.
Nenda.
Umeona hii?
Nenda.
Nenda guest. Afu nitakuonyesha moto. Nitakuonyesha moto. Nyakua uone. Nyakua. Nitakuonyesha moto, utanijua mimi nani. Umenisikia vizuri?
Nenda guest.
Piga kofi mimi. Wewe. Unaiona hii sura? Eh? Wow, unaiona hii sura? Au kung'oe sikioni. Mtu ondoke mpeke yako. We malaya.
Na utalaanika mbwa wewe. Nakwambia utalaanika wewe. Wewe, si unatumia cheo chako wewe kuninyanyasa mimi mjamzito. Utaona nitakachokufanya. Mungu atanisaidia tu, nitajifungua tu salama, hamna shida. Ninyanyase. Nyanyase tu.
Kwa karibu.
Ah, ndo hapa eh. Ehe, niambie.
Wewe.
Khalist mnafanya nini?
Njoo, njoo, njoo.
Sielewi. Mbona sielewi?
Hemu ngoja nisubiri hapo hapo.
Mbona sielewi?
Ah, Khalist, usinifanyie hivyo mpenzi nakuomba, nakuomba.
Oa, tulia basi. Oa, tulia, nyanyuka, simama.
Usinifukuze Khalist, sasa mimi nitaenda wapi Khalist?
Tulia, mimi sikufukuzi, oa sikia.
Nitaenda wapi?
Chukua begi lako. Kwa mwanangu.
Oya, fresh.
Inakuwaje mwanangu? Si ushanitia hela.
Tushamaliza.
Sasa sikia. Mimi hapa huyu alikuwa beki tatu wangu. Kwa hiyo kwenye hiyo hela ngoja.
Khalist, Khalist, usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Shika hii. Shika basi. Shika, alafu nitakupiga wewe, au nichukue. Sikiliza hiyo nauli ya kwenda kwenu huyu beki tatu. Mwanangu ushanipa biki.
Khalist, mimi nitaenda
Simama.
Oya,
Oa, nisikilize,
wapi?
mnanicheleweshea muda.
kama una roho ya Yesu muache, ila mimi naondoka.
Oya, vipi mbona unalialia babu? Umeachwa achika, achana naye huyo akufayo kama vipi, njoo tuishi wote. Mimi nakula, mtoto mbichi hivi umeachwa.
Wewe, mbona?
Njoo basi huku ndani kama vipi? Wewe si unataka kuishi humu ndani, njoo. Njoo timba ndani hapa kama vipi? Mimi nakula, wewe mtoto mbichi kabisa. Kama unakuja njoo. Njoo kama unakuja utaki au kunyang'anya na hizi hela. Nichukue hizi hela.
Basi naingia.
Sasa unalialia nini wewe? Ukiachwa unatakiwa uachike babu. Utaki njoo. Njoo uishi na mimi, njoo.
Fanyaje jamani?
Oya, mbona unaleta msiba hapa babu? Kama vipi tembea basi toka kwenu.